Hii ni Bongo Star Media all the way. Tumeweza kufika maeneo ya Sabasaba. Tumefurahi sana kuweza kukutana na mmoja kati ya wasanii ambaye pia ni mjasiriamali, mtoto wa Gardner G Abash anayefahamika kama Karen. Malkia, mambo shwari mzima?
Mambo vipi? Shwari kabisa.
Aisee, hongera sana.
Shukran sana.
Tumefika sehemu nzuri, tunaona inapendeza, sehemu safi.
Yeah. Tunajitahidi.
Sasa sisi tunatamani sana kuweza kufahamu japo kiufupi tu, kwa nini ilikuwa juisi ya miwa Karen?
Kwanza mimi ni mpenzi wa juisi ya miwa sana. And ni kitu ambacho nilikuwa nakinywa kila siku. Nikasema sio mbaya nijaribu. Nikaanza mwaka 2019, kipindi kile kuwa na corona. So nilivyoanzisha nikaanza kufanya delivery kama utani, lakini zikawa zinaenda. Nikasema basi kama inafanya vizuri, nikaweza kushiriki Sabasaba mwaka jana pia. Nikasema basi ngoja nijipange ninunue vitendea kazi vyote ambavyo vinatakikana na tukaendelea.
Siku ya kwanza wazo linakujia, sawa, mimi napenda juisi ya miwa. Anyway, ngoja nifanye hii kazi. Ilikuwaje? Ulikuwa katika situation gani mpaka ukawaza ngoja niingie serious nifanye hii kazi?
Ni mapenzi tu, ukishakuwa na mapenzi na kitu, ukiona unapata hela na vitu kama hivyo unafanya. Kiukweli, niko vizuri, watu wana support. Hamna mtu ambaye ameacha kunywa juisi yangu, hayupo.
Tunaona unaposti sana Instagram wote wanakunywa.
Yeah.
Itabidi na sisi tuinywe leo.
Yeah. Karibuni sana.
Kwenye upande wa muziki tunaona wasichana wanapitia changamoto nyingi sana, ikiwemo changamoto za kingono, ikiwepo changamoto za kuzinguana na madirector na wasanii wenzao ambao ni wakubwa, kupata connection, kupata support. Kwako ikoje hii Karen?
Changamoto zipo tu kwenye biashara yoyote. Kwa hiyo kikubwa ni kufocus na ndoto yako. Ukishajua kwamba lazima nifike sehemu hii, hata kama changamoto ziwe ngumu kiasi gani, ukiamua unafika. Yeah.
Muziki umeanza kuimba lini?
Mwaka 2018.
Msanii gani ambaye alikuwa anakuingia hasa?
18, yeah, 18.
Na nani? Msanii gani ambaye wewe ulikuwa unampenda ambaye kiasi fulani unaweza kusema huyu hapa amenifanya mimi pia niweze kuingia katika game, awe ni Tanzania ama nje ya Tanzania?
Sikumbuki hata. Mimi napenda kazi zote za wasanii wote. Nawapenda sana, naomba endelee kunisupport, waje Sabasaba, tunywe juisi ya miwa na wahudumia mimi mwenyewe.
Wow. Kwa nini ulijiita Malkia Karen?
Niliamua tu kujipa hicho cheo, naona kinanipendeza.
Inapendeza. Wow. Hongera.
Thank you.
I say shukrani sana, endelea kufuatilia kila siku kupata habari mbalimbali na update zote ambazo tutakuwa tunakuwekea hapa hapa. Cha msingi usahau kusubscribe kwa channel yetu, kulike na kucomment kuendelea kupata story zote ambazo zinaweza kujiri hapa maeneo ya Sabasaba. Karibu sana.